Kwanza kwa kipekee lazima nirudie tena, hii ni TV kubwa na tufanye vitu vikubwa kwa ajili ya mpira nchi hii. Ligi ya Bongo iko nafasi ya 6 barani Afrika. Kazi kubwa sana alifanya Yanga mpaka kufika nafasi ya 6. Hiyo mnyonge mnyonge na yake mpeni. Kwa mujibu wa CAF, Yanga ndiye amechangia mara mchango mkubwa zaidi mpaka kufika nafasi ya 6. Umeelewa? Simba walikuwa wanataka tafute mtu ambaye akuja kuongezea chachu katika mbele, mchezaji ambaye mwenye consistency anacheza muda wote. Luis Miquissone mara mwisho kucheza 2022 tena kwa hospitali. Umeelewa sijui? Yaani umemleta scout. Scout kazi yake kutafuta wachezaji bora ambao wanacheza kwa sasa kiwango chao current performance, unamleta kwenye timu yako akuongezee kitu. Unanielewa sijui? Lakini unaenda kumchukua mchezaji yuko Muhimbili, amelala Muhimbili, aje kupa kitu, hiyo ni matatizo, ni makosa. Leo unamuona Shabani Idi Chilunda, si ndio? Kasajiliwa kutoka Azam. Azam amemwacha, lakini ana chronic injury. Unategemea mchezaji aje kukupa kitu. Je, atakupa kitu mchezaji ambaye hachezi? Mchezaji ambaye yuko injury? Hapa tunazungumzia sasa hivi performance yake kwa sasa. Usimsajili mtu kwa sababu eti zamani alikuwa ni mzuri. Hata leo ukichukua wachezaji wa zamani useme ni wazuri, kwa sasa sio wazuri kulingana na ligi yetu na thamani yake. Tunashindwa kuithamanisha ligi yetu kwa kuleta wagonjwa. Na hii sio na ligi ya namba 6 barani Afrika, sio ligi ya wagonjwa. Hii ligi nataka tuipeleke kutoka nafasi ya 6 tupeleke ya 5 mpaka nafasi ya 3. Tapelekaje na wagonjwa ambao kila mwaka tunaenda kuwasajili? Hiyo ndio tatizo kubwa ambalo la Simba, na mimi napaza sauti katika hili kwa sababu tunaamini scout angetafuta wachezaji bora, unawaleta ambao wenye viwango bora ili kupeleka timu yako kutoka robo finali iende nusu finali, ili kutoka timu yako kutoka nafasi ya pili ligi kuu kupeleka nafasi ya kwa. Lakini sasa unaenda kwa mchezaji ambaye hajacheza, amekaa, ameumwa, haujui kiwango chake kwa sasa, lakini ili wafurahisha mashabiki zako unaenda kumleta mgonjwa, alafu mashabiki kwa mambumbumbu wanashangilia. Hilo ndo tatizo ambao mimi napishana nao. Yaani mimi sipishana nao katika jambo yote. Mimi napishana nao katika misingi ya mpira ya nchi, misingi ya mpira duniani ndio inataka mchezaji ambao mwenye kiwango cha sasa msajili. Sema leo mchezaji amekaa ujulikani, amekaa miaka miwili mitatu. Ametoka National, ameenda kule update, amecheza mechi hizi. Kafunga goli hizi katika mechi 50. Huyo mchezaji maana yake ukiangalia sasa maana yake ana thamani. Sasa wewe National wamemwacha. So amemwacha tumevunja na mkataba. Unajua kuna kumwacha kumtoa kwa mkopo, hili ya kuuza kiwango. Lakini amemwacha manake hata timu ya under 17 au under 21 ya National hawezi kucheza. Wewe unaenda kuchukua huo mzoga au huo mchezaji kwa una timu yako, tutakupima hii.
Akili. Excitement yako ikoje kwenye siku hii ya kilele cha wananchi?
Kwanza hii sio siku ya wananchi, hii ni wiki ya wananchi.
Ndio.
Unajua wenye siku zao ni Simba peke yake.
Ndio.
Yaani ile Simba Day manake ni siku yao.
Ndio.
Huwa wanasherehekea kuna siku zao wakifika.
Ndio.
Sisi tupo katika kilele cha wiki ya mwananchi.
Ndio.
Leo tunafikisha hitimisho kilele cha wiki ya wananchi baada ya kuweka Isa mbele ya Mwenyezi Mungu. Jana tuko Ocean Road tumetoa misaada ambao Mungu atubariki katika mikono yetu, tukaenda kuwapa ambao watu wenye changamoto. Hii tulifanya jana. Leo sasa tu kama taifa au kama nchi tunakaa katika hitimisho kilele cha wananchi. Tunakaa ndani ya wiki nzima tulivyofanya ni vitu gani ambavyo tumekubaliana na vimeweza kutimia. Kwa leo tunaenda kufanya inaitwa kufuru ya football. Yaani katika mpira sisi barani Afrika tunajua sisi ni finalist wa CAF Na hawa Kaizer Chiefs ni finalist wa CAF wa mwaka 2020-2021, unakumbuka eh? Kwa tunakutana watu wawili barani Afrika, watu wakubwa barani Afrika katika nchi za jangwa Sahara, tunakutana, tunaenda kuwapa burudani wa Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Ndio sisi ambao tunaenda katika hii mechi. Hii mechi kwetu sisi ina taswira kubwa mno kuliko chochote. Taswira kuu ya kwanza, huyu Kaizer Chiefs alimpiga mtani goli 4. Kwa ile taswira kama nchi kuchafuliwa, kwa timu ya Kaizer Chiefs au timu za Afrika Kusini zinafunga wa Tanzania, sisi tumeondoa hiyo uchafu. Tunataka tuweke kitu kipya barani Afrika, kuwa timu za Afrika Kusini zinavyokutana na timu za Tanzania kama Young African wanalalauliwa. Kwa tumeanza kwanza kumlalua Marumo, anakuja Kaizer Chiefs tunamlalua. Leo Mungu yupo katika upande wetu. Mungu hawezi kutuaibisha leo, kwa sababu leo ni kilele cha wananchi. Anataka wananchi wapate furaha. Yale makombe matatu ambayo tumechukua na ile finali ya kombe kubwa la shirikisho, Mungu anataka kusakafa ule ufalme wake na ukubwa wake kwa leo. Kwa leo tunaenda kumkanda Kaizer Chiefs.
Mwalimu, Yanga kuelekea kwenye kilele hiki cha wiki ya mwananchi, wiki nzima Jambo kubwa tukashuhudia on trending Twitter ni kibegi kibegi. Jambo kubwa kwa mashabiki wengi wa soka ni kibegi kibegi. Hatimaye Simba Sports Club wakazindua uzi wao rasmi. Inavyoonekana ni kana kwamba Yanga na matukio yao wamefunikwa na upepo wa kibegi na shughuli zote za Simba. Kwako hili unalipa comment ya namna gani, mwalimu Yanga?
Kwanza mimi ukiniambia shughuli imefunikwa, hiyo itakuwa ni kitu cha tofauti, sio kweli, kwa sababu unatakiwa uelewe. Na hii ni darasa tosha kwa watu ambao wanafahamu. Simba wanapenda sana kutembelea upepo wa Yanga. Umeelewa eh? Yanga wako on the top, on the top. Simba anataka kuja kufikia mafanikio ya Yanga ambayo ya finali ya kombe la shirikisho inaitwa treble domestic, anataka kuchukua hizo treble, si ndio? Wanashindwa kufanya hivyo vitu. Sasa wanataka kuaminisha fikra mashabiki wao kuwa wao wako vizuri. Umeelewa? Wakaja na kibegi. Leo wana Simba ukiambia kati ya kibegi, umeelewa sio? Kati ya kibegi na Simba uchague, watachagua kibegi, wataacha Simba. Ndio maana hata jana walipofika kwenye kilele cha mlima, si mimi nitarajia jambo la kwanza, wakifika katika kilele cha mlima waanza kutambulisha jezi, alafu jezi zianze kuuzika. Lakini jezi imeanza kuuzika Kariakoo, watu hawajafika kilimani. Jambo kwa sababu gani? Unajua kwa sababu gani? Watu ambao wamepanda mlima, unajua Mediali na watu wengine kina Kisugu wale ambao wameenda ni afya mgogoro. Walijua wakipanda juu ya mlima wanaweza wakapata madhara, hawakwenda. Wakatuma watu wengine wapande mlima. Sasa mle kuna kibegi wakaweka chupa. Wanajua watu kama tungeweka jezi wanaweza wakafanya wakazivujisha. Ndio maana katika kilele cha kilima hawakuweka nini? Hawakuweka jezi. Wakazindua jezi, alafu baadaye saa 10 ya usiku ndio wakaonyesha ile picha hapo kilima. Si unaelewa hiyo concept? Concept ya kwanza kuwasumbua wana Simba ndani ya wiki nzima. Concept ya kwanza ilikuwa ni kubwa. Wanatakiwa wafike kileleni, wazindue jezi, wapige picha, ziende kwenye page, alafu baadaye wauze kwenye maduka. Watu wameanza kuuza kwenye maduka kama jezi hazijazinduliwa.
Bwana, unaizungumziaje namba 6 ambayo tayari mmeshakwisha kuitambulisha na leo ndio ile siku ambayo tunaambiwa kwamba balaa lake litaanza rasmi?
Yule achana naye. Yaani nakwambia Jafet, kwa mara ya kwanza inawezekana hujafanya research. Kafanya research kubwa kuliko yote hii. Nenda kaangalie mechi ya Pyramid na Marumo. Kaangalie kule home and away. Kaangalie balaa lilifanya. Yaani Pyramid wanaondoka wanasema mchezaji bora katika ile mechi ni Skudu Makudubela. Si umeelewa? Yaani balaa lake mguuni, nimesema mguuni yule ana wazungu wengi mno. Yaani yule Mungu amemuumba kwa kitu kimoja duniani, kuja kufurahisha watu wapate burudani. Yaani unaangalia mpira kama mimi ambao na enjoy mpira, napenda kuangalia mpira pamoja na kufunga goli 10 au goli 90, lakini napenda ile udambu udambwi, jinsi ya kupanda mpira, zile Zinedine Zidane zile, umeelewa? Zizou style, baskeli za Cristiano Ronaldo, kupiga mpira si kuweka hapa kuweka hapa, mimi zile ndo na enjoy, na ile ndo inaitwa sexy football. Sasa mwalimu muasisi wa Sibobo barani Afrika na duniani ndo tumemleta pale Skudu Makudubela. Ndio maana nikasema hawa kina Chamaloni hawa kina Inonga wakikutana 1v1 ndio utajua balaa la Skudu. Ndio maana nasema msimu huu Yanga anaweza kupata penalti nyingi kuliko timu yoyote duniani. Na sisi tumesema msimu huu Skudu Makudubela ndio atakuwa ni mchezaji bora so aiza Tanzania ikikuta Tanzania by MVP barani Afrika na mashindano ya kabingwa, kwa sababu amekuja katika timu ambayo imekamilika kila idara, anakuja kumalizia ule ubora wake, kuongezea katika ile timu. Sisi kaka, sisi tumeshindikana, nakwambia. Jenga picha ule mbele pale. Yaani una Skudu Makudubela winga, winga una Max Mbappe. Na yule balaa lake Mbappe balaa lake. Sinaenda ligi kuu utaniambia. Alafu katikati
Hapo unamzungumzia Nzengeli hapo.
Max Mbappe MVP wa 2021 22 ligi kuu ya Kongo. So Mbappe MVP balaa lake. Balaa lake. Ule mwana Fiston Mayele. Yaani Malesa abatiza kwa maji, huyu atabatiza zaidi kwa moto. Huyo ndo anatisha kuliko hata Israeli mtoa roho. Yaani ukutane 1v1. Ile mabeki wale kina Chamano wazito wale karibia tani 10,000 wale, wakina Inonga wazito wale. Umwekee mbele. Kisinda hana mbio kuliko yule mtu. Yaani yule ana mbio, anachenga, anafunga, alafu anajua kushangilia. Yaani vyote unapata kwa wakati mmoja. Huyu anaitwa Max Mbappe MVP bora.
Tumalize hivi.